Taasisi yetu ya moyo ya Jakaya Kikwete katika bajeti ya 26/27 ambayo waziri wa fedha anaenda kuisoma leo, tumeshaanza kuifanyia kazi na tumeanza kwa kushirikiana na hospitali ya Jelas Hospital ya India, ambapo wataalamu kutoka hospitali hii ambayo ni hospitali kubwa ambayo inafanya utafiti, tumeingia mashirikiano nayo katika kuimarisha ubingwa ubobezi. Kama mnavyofahamu, taasisi yetu ya moyo inakwenda kuwa moja ya taasisi ya kwanza ya tiba na upasuaji wa moyo katika Afrika, na kwenye bajeti hii tumejiwekea hayo malengo. Kwa tayari tumeshaingia ushirikiano na wenzetu hawa wa Jelas Hospital katika upasuaji mkubwa wa moyo ambao ni wa kupandikiza mishipa, inaitwa bypass surgery. Lakini vile vile tumekubaliana nao Jelas Hospital tushirikiana nao katika utalii tiba na katika maandalizi ya Africon ambayo yanakwenda kufanyika 2027. Tutashirikiana nao kuwahudumia nchi zote za SADC pamoja na nchi zote za Afrika ili watu waje wafanyie operation hapa badala ya kusafiri all the way kwenda India. Watakuwa wataalamu wao wanakuja wanafanya operation kubwa hapa. Gharama za upasuaji kwenye sasa hivi waliofanya hiyo kupandikiza bypass ni milioni 15 za Tanzania akifanyiwa hapa, lakini kama huyu mtu angekwenda kule India uki include gharama za usindikizaji pamoja na procedure inafika mpaka milioni 45. Kwa hiyo unaweza kuweza kuona zaidi ya milioni 30 zinaokolewa kwa kumfanyia mgonjwa mmoja.
Tumekuwa na kambi ya upasuaji ya kupandikiza mishipa ya moyo kwa wagonjwa ambao ufanyaji kazi wa moyo uko chini ya kiwango. Tumekuwa tunazifanya hizi operation, lakini kwa wagonjwa hawa ambao wao hatari yao inakuwa imeongezeka zaidi kama tukifanya kwa kusimamisha moyo. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vizuri tukapata wenzetu ambao wana uzoefu tuje tufanye nao, alafu pia tuweze kupeleka ujuzi kwa madaktari wetu ambao wako hapa na waweze kuendelea kuzifanya, kwa sababu hizi unaweza kuzifanya, lakini lazima wafanye chini ya uangalizi mpaka baada ya muda fulani ndio unaweza tukaendelea kufanya wenyewe.
Kazi yetu kubwa chini ya taasisi yetu ya Health and Wellness Companion ni kusaidia kuleta teknolojia mpya, huduma bora za afya, pia mafanikio ya kusaidia kuelimisha madaktari wetu wa Tanzania kuleta huduma kubwa kama hizo za upasuaji za mishipa za damu nchini kwetu Tanzania. Na safari yetu haishi hapo tena, tuna majukumu kubwa na tunaandaa kuendelea kufanya kambi zingine kama hizi mwaka huu na kwenda mbele pia.
Tunashukuru kwa muungano huu wa mtaalamu kutoka India alikuja kushirikiana nasi na wataalamu wetu hapa nchini katika upasuaji wa moyo ambao ni wa kupandikiza mishipa pamoja na kubadilisha valve katika chemba za moyo. Katika ushirikiano huu umetusaidia sana kukomboa maisha ya Watanzania kurudi katika hali yao ya kawaida na kuendelea na maisha yao, na pia inatuongezea ubunifu pamoja na uweledi katika kazi zetu katika teknolojia mpya na kupunguza muda wa surgery tunazozifanya kwa muda mrefu.